Tulikuwa tumekagua na tukaona ya kwamba bei ya chakula inaweza na fees tunaweza shikilia. Tuelewe ya kwamba tuko sawa. Miezi mitatu wamekuwa wanajali tumbo zao peke yake. Iko pesa ya kutosha ya kuteremsha gharama ya maisha. Serikali isipojali mwananchi, lazima mwananchi atokelezee, aulize ile ni yake, haki yake. Tumesikizana? Ukiangalia utawala ulioko ni wa kimabavu. Wanafinyilia makamishna 4 wa tume ya uchaguzi sababu walikataa mambo ya kichini chini, walikataa mambo ya wizi, na hao makamishna walitumia haki yao ya kusema la. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Utafinyiliwa ukiwa kwa board, chairman wako aseme ndio, huwezi ukasema la. Na ndio tunasema tukatae hiyo maneno, na ndio tunafuatilia, tunasema sheria zote za uchaguzi lazima zijadiliwe na Wakenya wakiketi chini, na sio kuwa sheria za mtu mmoja, sheria za William Ruto. Hatuwezi kukubali hiyo. Hata sio za Kenya Kwanza, sheria za nani? Za Ruto. Tunataka sheria za Wakenya wote. Tunakubaliana. Jambo lingine, kama tam ya Wafula Chebukati itaisha Januari, anatakiwa awe leave. Kutoka Novemba angeenda leave. Amekataa kwenda leave sababu wako na njama ya uchaguzi mdogo. Tunauliza Wanabungoma na sehemu zingine za Kenya wawe macho, Chebukati na Ruto wako na mpango. Mmeelewa hapo? Na hiyo sheria wamepindua kwa bunge bila ile masharti inatakikana ya kuileta kwa wananchi na kuileta kwa vyama tofauti, hatutazikubali kamwe. Tutapambana mpaka sheria ziwe ni sheria za Wakenya na sio sheria za mtu mmoja. Tumekubaliana? Hii serikali ya kimabavu haifuati sheria yoyote. Mshaambiwa na ndugu yangu Senior Counsel Kalonzo Musyoka ya kwamba pesa ya Hustler Fund haijaidhinishwa na bunge. Hiyo ni kinyume cha sheria. Mawaziri wale wamechaguliwa, tabia zao, historia yao ukiangalia hawafai kikatiba. Hii ni serikali haifuati katiba, haifuati sheria, ni serikali ya kimabavu. Ukiangalia wale wameteuliwa, walio wengi ni kabila mbili. Kenya ni ya kabila 45. Katiba inasema weka watu kutoka kila sehemu. Hii serikali ni utawala wa kimabavu na sio utawala wa kikatiba au wa sheria. Tumesikizana? Mimi nimuelezee ya kwamba wakati serikali iliweka mipango ya kukataa GMO ilikuwa ni mwaka wa 2012. Bunge haijaidhinisha mwelekeo mwingine. Kama hii serikali ya unyakuzi inataka kuleta GMO, wapeleke bunge na wapeleke kwenu wananchi.
Public participation. GMO ikiingia Kenya, wewe mkulima hutapanda tena bila kwenda kwa duka. Chakula ya GMO huwezi ukavuna na kupanda. Utapanda ukiwa umeenda kwa duka, kwa ile kampuni ilikuuzia mara ya pili. Tutapiga magoti tukishindwa na kujilisha sababu ya GMO. Mkulima wa kawaida atapata pesa ya kwenda kununua kwa duka. Watu wetu tuseme tunataka sheria ifuatwe, tuwe tunahusishwa na maneno ambayo ni ya maisha yetu. Tumekubaliana na tusiletewe, tusiuziwe uoga ya kwamba ati hatuwezi andamana. Haki za kibinadamu sio za kupewa na serikali, tulizaliwa nazo, zimelindwa na katiba, lakini tulizaliwa nazo. Mko na uoga. Wakati ukifika tuhitaji maandamano, William Ruto hatutakuuliza ruhusa, tutaenda maandamano. Wakati ukifika wa kuuliza haki zetu, wewe hatutakuuliza ruhusa.
Hupenda kwa Bible. Yesu anasema Mathayo 7:15 anasema jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanawajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu hao mtawajua kwa matendo yao. Bwana asifiwe sana. Ni sawa si sawa? Au nimedanganya? Sasa nataka twende moja baada ya moja. Yesu anasema manabii wa uongo mtawajua kwa matendo yao. Rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta hakupendelea dini yoyote. Wakristo, Waislamu, Wahindu, equal treatment. Akaja Daniel Moi, hakupendelea dini yoyote. Waislamu, Wakristo, Wahindu, Njuri Ncheke, wazee wa kaya, equal treatment. Akaja Mwai Kibaki, hakupendelea dini yoyote Kibaki. Dini zote Kibaki alizipatia fair treatment. Akaja baba akawa prime minister na Kibaki, hakuna dini ilipendelewa. Ameingia Uhuru Kenyatta, hakuna dini amependelea. Maajabu sasa ya Musa na Firauni. Hivi sasa tuna serikali ambayo inataka leta chuki za kidini. Wakristo kwa Wakristo, Waislamu kwa Waislamu, Waislamu ni Wakristo. Kivipi? Tega sikio. Wakristo walipiga kura makanisa yote, kweli si kweli? Lakini leo akiandika Ikulu ni vikanisa maalum, makanisa mengine yote yaonekana hayana maana. Ni sawa hii? Ni sawa. Katika Waislamu amechukua jamii moja peke yake, amewapa vyeo kila mahali. Amesahau Turkana kuna Waislamu, Watiriki kuna Waislamu, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, Kuria kuna Waislamu, Waarabu, Waswahili, Wahindi, Mijikenda kuna Waislamu, na makabila yote Kenya Waislamu wako. Lakini huyu bwana amechukua jamii moja Waislamu kwa baadhi kila mahali. Ni chuki hii. Sasa nasema hivi, tusichukiane Wakristo na Waislamu, tusichukiane Waislamu kwa Waislamu, tusichukiane Mkristo kwa Mkristo. Hii njama tushaiona, tubakini kama ndugu kama zamani, na utawala huu Mungu auondoe mamlakani.
Sikitika hivi sasa tumekosa Baba Care. Ilikuwa kuna Baba Care, ilikuwa ni medical cover. Kila Mkenya alikuwa anapata bima ya matibabu kuanzia maskini wa chini mpaka tajiri. Tumekosa kwa utawala huu. Kwa hivyo nasema kwamba naomba Waislamu na Wakristo Kenya nzima, tumekuwa ndugu moja siku zote, tubakini hivyo hivyo, na tuombe Mungu utawala huu Mungu atuondolee. Bei ya unga iko juu, unga ngano, unga wa sima, maharagwe, mchele, mafuta ya uto, mafuta ya gari, petroli, mafuta taa, ile chakula muhimu ya mwananchi wa kawaida ndiyo amepandisha. Aliomba siku 100, sasa omba mwaka mzima. Mwaka mzima wa kazi gani? Watu wanakufa njaa. Nikimalizia nikae Mathayo 7:24. Yesu anasema yeyote asikiaye maneno yangu ya ukweli na yafuate atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba isianguke, maana imejenga juu ya mwamba. Na yeyote asikiaye maneno ya ukweli, resolution nzuri kama hizi, na asifuate, Yesu anasema atafananishwa na mtu mpumbavu. Wajua kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga huwa hajui, ukimjulisha si mjinga tena. Mpumbavu huwa hajui, kutaka kujua hataki, ukimjulisha mapigana. Sasa Yesu akasema yeyote asikiaye ukweli na asiyafuate na amwambie ukweli kabisa atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, yakapiga nyumba ikaanguka, na anguko likawa kubwa, maana imejengwa mchangani, misingi yake si imara. Nasisitiza, amani ya nchi ni muhimu. Baba akisema kaa, tunakaa. Akisema simama, akisema tembea, akisema rudi, akisema unga ishuke, rais wangu yuko pale. Nitakoma hapo. Nikitaka baba unisaidie kitu kimoja. Ile pesa ya subsidy ilikuwa ni bilioni 8. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakiweka 8 bilioni kila mwezi, mafuta ya gari, mafuta taa, chakula inakuwa rahisi. Huyu ameingia bilioni 8 ameondoa ati anunua mbolea, ataka mwaka mmoja wa mbolea. Mwaka mmoja una miezi 12. Bilioni 8 mara 12 pesa ngapi? Yote ya mbolea hiyo. Salamu alaikum.
Haya. Wachana na huyo, huyo ako na kisirani. Ako na kisirani ya Ruto. Kabla hatujaendelea, mniruhusu nitambue kuwepo wa mkereketwa wa Azimio mashuhuri kutoka kaunti ya Bomet, Bwana Ronald Arap Ng'eny yuko kati yetu. Wevu tu, wevu tu, wevu tu, salimia tu kwa hewa. Haya.
Chamge. Sasa nyamazeni niongee. Wakati ninaongea msikie kwa makini. Kwanza nitambue my president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Your Excellency, kama sio wewe Hii Kenya haingekuwa the same 2007. Wakati huo huyo uko kwa uongozi saa hii alikuwa anatuambia ya kwamba wewe umetuuza, tungeenda mpaka ndani ya Ikulu. Kwa hivyo, Your Excellency, usije ukarudi nyuma. Hii serikali ya Ruto ni kama ile ya Moi. Machifu walikuwa wananyanyasa watu. Mimi mwenyewe nilikuwa nawekwa ndani. Na msipochunga kwa hii serikali hii ya Moi, walikuwa wanaweka watu ndani, wakiona hata bibi yako ni mzuri, wanakuweka ndani ndio akuje kwako.
Sikia dunia, waziri wa serikali anasema yeye anajua kuna njia tofauti za Wakenya kukufa, na yeye anataka kuongeza jingine moja kuua Wakenya. Mimi nataka niongee Moses Kuria nimwambie leo ya kwamba atapata laana ya Wakenya wote milioni 50. Mumekataa GMO, mumekataa GMO, mumekataa, mumekataa. Mubarikiwe sana, asante sana.
Haya, Mheshimiwa Eddy Oketch wa Migori.
Jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba. Nairobi oye! Nairobi oye!
Mimi ni Eddy Oketch, seneta wa Migori County.
Na niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, nataka kutafuna Big G. Kwa sababu huyu jamaa ameacha kuwa Big G, amekuwa Big G. Amekuwa nini? Amekuwa nini? Ati huyu jamaa anasema kwamba rais wetu Raila Amolo Odinga anatafuta handshake na mtu anaitwa William Ruto. Inawezekana? Inawezekana? Nataka niambie Big G ya kwamba mikono ya Raila Odinga ni safi, haiwezi kushikana mkono ya mwizi. Halo? Halo? Alafu nataka kuambia mambo ya pili, hii mambo ya Hustler Fund. Hii mambo ya Hustler Fund, vijana, serikali inawaibia kwa sababu Big G anakuambia chukua shilingi 500, wanachukua 25 bob wanatoa, si ndio? Alafu anapatia ule mwizi mwingine, sivyo? Anakuja na 424, 475. Hiyo si mwizi? Hiyo ni pesa yako waliiba, chukua, ukishachukua usilipe. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Kajwang'. Nairobi fire! Hebu nione kama mlipigia Raila Amolo Odinga kura kama mimi. Alafu kila Jumapili yule Ruto na mwenzake wakienda kanisani wanasema ati Mungu anawapenda, hatupendi sisi ambao tulimpigia Raila. Hebu nione kama tuko na Mungu mmoja ambaye anatupenda. Hawa jamaa wako na madharau na wako na deni zetu mingi. Ndio maana tunawaambia leo ile 500 walipeana inaitwa Hustler Fund, mnalipa ama hamlipi? Hatulipi sababu wako na deni yetu, deni ya unga, deni ya mafuta, deni ya sukari. Tunalipa ama hatulipi? Hatulipi kwa sababu hata mfumo wa shule wameharibu. Mimi nawaona hapa wazazi ambao wako na watoto shuleni ya CBC, hata hiyo wameleta mchanganyiko. Hatujui watoto wanaenda class 6, class 7, primary ama secondary school. Ndio maana ukipata ile pesa unalipa ama haulipi. Hebu nione wale wanasema walipi. Mungu awabariki. Senator Godfrey Osotsi wa kaunti ya Vihiga.
Haya, hebu salamu ya baba.
Salamu ya baba, mimi ni seneta wa Vihiga. Na kule Vihiga wameniambia baba, wameniambia hutatembea peke yako. Mheshimiwa Kalonzo hutatembea peke yako. Mheshimiwa Martha Karua hautatembea peke yako. Mheshimiwa Oparanya hautatembea peke yako. Kwa sababu tumeona hawa jamaa wanataka kurudisha Kenya za KANU za kitambo. Mnakubali? Wangapi wamekataa hiyo?